بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo tarehe 20 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya kitabu cha Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya, tukiwa katika juzu athani, tulifikia mada al-ism al-mu'tal al-akhir. Al-ism al-mu'tal al-akhir. Tulimaliza katika mada iliyopita kuzungumzia al-fi'l al-mudari' al-mu'tal al-akhir wa ahwal i'rabihi. Kwa tukamalizana na fi'l. Sasa hivi tuzungumzia ism, majina al-mu'tal al-akhir. Tukisema al-mu'tal al-akhir tukusudia ile ambayo mwisho wake ni herufi katika hurufu zinazojulikana kama hurufu al-illa, alif, waw na ya. Kwa hivyo ismu yoyote ambayo mwisho wake kuna alif ama waw ama ya yajulikana kama mu'tal al-akhir. Al-ism al-mu'tal al-akhir al-maqsur wa ahwal i'rabihi. Al-ism al-mu'tal al-akhir imegawanyika. Kuna ile inayojulikana kama al-maqsur na kuna inayojulikana kama al-manqus, kama tutakavyoona mbele. Nitaeleza hii al-maqsur katika bahth. Al-amthila: naja al-fata min al-gharaq. ثانيا ضاعت العصا. ثالثا نالني الأذى. رابعا شمت بي العدا. Kena kwenye upande wa pili, najaitu alfata min algharaqi, adha'tu al'asa, mana'tu al'adha, la shmit bi al'ida. Mfano ya tatu, raditu 'anil fata, ittaka'tu 'ala al'asa, salimtu min al'adha, intasartu 'ala al'ida. البحث: الكلمات الفتى والعصا والأذى والعدا في الأمثلة المتقدمة كلها أسماء معربة. إذا منين الفتى، العصا، الأذى، العدا، يعني maadui. Majina haya manne yote katika mifano tuliyotangulia kuitaja yote ni asma, tena ni mu'raba, si mabniya, ni mu'raba. Wa fi akhir kulli minha alifun thabita, lakini ukitizama mwisho wa kila jina katika haya majina tuliyoyataja hapa utakuta mwisho wake imelazimiana na majina haya alif. هذه الأسماء وما شابهها من كل ما هو معرب آخره ألف لازمة تسمى بالأسماء المقصورة. Majina haya na kila jina lililofanana na majina haya ambao ni mu'rab mwisho wake ni alif ambao hulazimiana daima na mwisho wake huitwa al-asma al-maqsura. Kwa hivyo ukiulizwa al-asma al-maqsura itakuwa ni kila ism ambao mwisho wake nini? Ni alif.
Sawa. طيب. وإذا تأملت هذه الأسماء وجدتها في القسم الأول مرفوعة لأن كل واحد منها يقع فاعل. Ukitaamali haya majina utapata katika kigawanyo cha kwanza yote ni marfua, kwa sababu kila mmojawapo katika haya majina limeangukia kuwa ni fa'il. Kwa mfano, naja alfata min algharaqi, naja ni fi'l, alfata ni fa'il, usawa iwe nini? Ni marfu'. ضاعت العصا، ضاع ni fi'l, na asa huku nani? Ni fa'il. Nalani al-adha, nala ni fi'l, na nun hapa ni yule mzungumzaji ambaye nani? Ni maf'ul, na fa'il iko wapi? Al-adha, al-adha. Kwa hivyo hapa tuona kuwa fata, asa, adha na mwisho shamita bi al-ida, al-ida ndio fa'il. Nalani ile ya mzungumzaji pale ndio maf'ul hapa. Nalani ni ya ndio maf'ul, afwan si manun, sawa sawa ni ya. Al-adha ni fa'il, sio? Tizama hapa mbele yake al-ida ni fa'il, lakini ukitizama mwisho kote kuna nini? Kuna alif. Kwa hiyo ilikuwa iwe ni marfua, lakini ikabakia kwa nini? Ni alif. وفي القسم الثاني منصوبة لأن كل منها مفعول به، يرحمك الله. Na katika kigawanyo cha pili zote ni mansuba, usawa iwe hivyo, kwa sababu kila moja imeangukia kuwa ni maf'ulun bihi. Najaitu alfata min algharaqi, adha'tu al'asa, mana'tu al'adha, la tushmit bi al'ida. Zote hizi nini? Ni maf'ulun bihi, usawasawa ni mansub. وفي القسم الثالث مجرورة بحرف جر، رضيت عن الفتى، على العصا، من الأذى، على العدا. Wana zote ni kabla yake imetanguliwa harf jar, yani majrura. فما علامات الرفع والنصب والجر فيها؟ Je, ni ipi alama hapa ya rafa na ni ipi alama ya nasb na ni ipi alama ya jar? نحن نعلم أن العلامات الأصلية للرفع والنصب والجر هي الضمة والفتحة والكسرة. Sote tufahamu hivyo kuwa twajua kuwa alama asl za rafa na nasb na jar ni dhamma, fatha na kasra. ولكننا هنا لا نرى أثرا للضم أو الفتح أو الكسر. Hatuoni athari yote, hakuna dhamm wala fath wala kasra. Fama sababu dhalika, ni ipi sababu ya hilo? السبب أن آخر كل كلمة من هذه الكلمات ألف. Sababu ni kuwa mwisho wa kila kalima katika kalima tulizotaja katika majina tuliyotaja hapa ni alif. Wal alifu yata'adharu tahrikuha, na alif huwa haiwezekani kufanywa haraka ya mwisho wake ni alif. Walidhalika baqiyat sakina وقدرت عليها الضمة في حالة الرفع والفتحة في حالة النصب والكسرة في حالة الجر. Ikabakia vile vile na sukuni yake, kisha zikakadiriwa hizi haraka katika dhamma, katika rafa ikakadiriwa haraka ya dhamma, katika nasb ikakadiriwa fatha, na katika jar ikakadiriwa kasra. Bimaana tukija katika namudhaji ya i'rab tutakuja kueleza gani huiribiwa.
Tusome qaida. Qala al-maqsur huwa kullu ismin mu'rabin akhiruhu alifun lazima. Maqsur ni kila jina ambalo ni mu'rab, au si mabni, ambalo mwisho wake kuna nini? Kuna alif inayolazimiana na pale mwisho. Kisha akasema tuqaddaru ala akhir al-maqsuri harakat al-i'rab al-thalath, hukadiriwa mwisho wa kila maksur harakat za i'rab zote ngapi? Tatu. Zote tatu. Tuje kwenye namudhaj ya i'rab ili tuelewe haya tuliyoeleza hapa. Saqata an-nada 'ala al-azhari. Saqata ni fi'l madhi mabni 'ala al-fath, ili tulifahamu sote. An-nada ni fa'il marfu' bi dhammatin muqaddaratin 'ala al-alif. Kwa hiyo utasema ni fa'il marfu' lakini hakuna dhamma, ni dhamma muqaddara iliyokadiriwa juu ya nini? Ya alif. Ala ni harf jar mabni ala sukun, al-azhar majrur bi'ala wa alamatu jarri madha? Al-kasra. Al-azhari yadhiri kabali ni majrur bi'ala wa alamatu jarrihi al-kasra. Kuna jumla hapo zimetajwa, nitafanya mazoezi kwa kuzipitia hizo, jaribu kufanya i'rab. Qala al-manqus wa ahwalu i'rabihi. Tumeona maqsur, sasa tuingie kwenye nini? Manqus. Al-amthila, tutajua manqus nini. Farra al-jani, adala al-qadi, nada al-munadi, yandamu al-baghi. Yani mifano minne ya kwanza. Katika mifano minne ya pili, habastu al-jani, nahtarimu al-qadi, sami'tu al-munadi. Sasa habastu al-janiya, kusoma hivyo pia. Nahtarimu al-qadiya, anameka amedhibiti na fatha. Sami'tu al-munadiya, yakrahu an-nasu al-baghiya. Mfano unaofuata, nadhartu ila al-jani, qumna ijlalan lilqadhi, wala yajuzu hadha. Asghaytu ila al-munadi, ala al-baghi taduru ad-dawairu. Yani dhalim dhulma yake humrejelea mwenyewe. البحث: الكلمات الجاني والقاضي والمنادي والباغي كلها أسماء معربة. Kiangalia utaona yote haya ni majina tena mu'raba, si mabniya. وفي آخر كل منها ياء ثابتة مكسور ما قبلها. Na ukiangalia mwisho wa kila neno katika maneno haya au majina haya utakuta mwisho wake kuna ya ambayo imelazimiana na kila neno. Tena ya yenyewe hii kabla yake na nini? Ina kasra. Aljani, alqadhi, almunadi, albaghi. Maiona vizuri. هذه الأسماء وما شابهها تسمى بالأسماء المنقوصة. Majina kama haya na yale yanayokuja katika mfano huu hujulikana kama majina almanqusa. وإذا تأملنا هذه الأسماء وجدناها في القسم الأول مرفوعة لأن كل منها يقع فاعلا. لو كتزارك mifano فر الجاني، فر فعل نعم ماضي، na الجاني فاعل، عدل القاضي، القاضي فاعل، عدل فعل، نادى المنادي فعل فاعل، يندم الباغي فعل فاعل. Kwa hivyo ukiangalia utakuta yote haya Majina hapa au hizi kalimata hapa zimeangukia kuwa nini? Ni fa'il. وفي القسم الثاني منصوبة لأن كل منها يقع مفعولا به. Katika kigawanyo cha pili yote ni mansuba kwa sababu yaangukia kuwa ni maf'ul bihi. Habastu al-janiya, nahtarimu al-qadiya, sami'tu al-munadiya, yakrahu an-nasu al-baghiya. Tunazo maf'ul. وفي القسم الثالث مجرورة بحرف جر. Na katika kigawanyo cha tatu utakuta vyote ni majrur biharf jar, ila aljani, ila almunadi, lilqadi, ala albaghi, zote ni majrur. ولكننا نرى هنا من علامات الإعراب سوى الفتحة، أو قال ولكننا لا نرى هنا من علامات الإعراب سوى الفتحة التي هي علامة النصب. Ukiangalia vizuri hapa hatuoni alama yoyote katika alama za i'rab isipokuwa fatha peke yake ambayo ni alama nini? Ya nasb. Katika habastu aljaniya, nahtarimu alqadiya, sami'tu almunadiya, yakrahu an-nasu albaghiya, hiyo peke yake ndio tunaona fatha mwisho. فما السبب في ظهور علامة النصب وحدها واختفاء علامتي الرفع والجر؟ Kwa nini idhihiri alama ya nasb ambayo ni fatha peke yake, lakini alama ya rafa na jar huku hazionekani? السبب في ذلك أن آخر كل كلمة من هذه الكلمات يا. Sababu ni kuwa mwisho wa kila kalima katika hizi kalima zilizotajwa hapa ni ya. Waliyau yakhifu dhuhuru alfatihati alaiha, na ya huwa ni nyepesi fatha kudhihiri juu yake. Wayathqulu dhuhuru kullin min adh-dhammati wal-kasra, na ni uzito kudhihiri zote mbili hizi, dhamma na kasra. Hakama alqadhi, ngumu hiyo tamka. ولذلك تنصب هذه الأسماء بفتحة ظاهرة وترفع تجر بضمة وكسرة مقدرتين على الياء. Na kwa sababu hiyo ikawa ikija katika majina haya nasb, basi moja kwa moja ile fatha ya wadhahir ya wawazi wazi onekana. Lakini katika rafa na jar huwa kuna dhamm muqaddara katika rafa na kasra muqaddara katika nini? Katika jar juu ya ya. القواعد. الغوص هو كل اسم معرب آخره ياء لازمة مكسور ما قبلها. منقوص ni kila jina ambalo ni mu'rab mwisho wake ni ya ambayo hulazimiana lile neno haiondoki, lakini ya yenyewe kabla yake kuna nini? Kuna kasra. Sema tuqaddaru ad-dhammatu wal-kasratu ala akhir al-manqus fi halatay ar-raf' wal-jar, amma an-nasb fayakunu bifathatin dhahiratin ala al-akhir. Hukadiriwa dhamma tara mwisho wa hii manqus katika hali mbili, ar-raf' na jar, hukadiriwa dhamma na kasra. Ama ikija katika nasb ile fatha huwa wazi kabisa, mwisho wake fatha huwa iko wazi kabisa. Wallahu musta'an. Namudhaj: الرجل القاسي مكروه. الرجل مبتدا مرفوع بالضمه. الرجل القاسي نعت، نصفه يهود رجل، نعت مرفوع بضمة مقدرة على الياء، سبب نعت المرفوع مرفوع، lakini dhamma hapa ni muqaddara ala alya kwa sababu ya ni uzito kudhihiri dhamma juu yake. Makruhun khabaru almubtada marfu'un bidhamma. Makruhun ni khabar ya ile mubtada rajul ambao pia hapa ni marfu' bidhamma adh-dhahira. Fikiri kwa mfano tutakuwa tumeeleweka katika ile tulieleza na tumeelewa maana al-maqsur ni kitu gani na al-manqus ni kitu gani. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، Wa alla yakilana ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.